Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote bwana, siku ya leo sio Alhamisi wala sio Juma ngapi, lakini leo ni Jumatano tu ya kawaida, wala sio siku ya TBT. Lakini ndio hivyo, Mama Dangote kiukweli amekaa akafikiria akaona hiki chuma cha Tanasha Donna Oketch kiukweli kimezaliwa copyright na babake. Moja kati ya sifa ambazo Tanasha Donna Oketch anapewa ni kwamba Tanasha kiukweli alimzalia mtoto Diamond Platnumz ambaye ni copy aisee. Na ndio maana hata watu wengi wanasema sasa kwamba kutokana na hiyo kitu kwamba Tanasha Donna Oketch, sijui watu wanasema kwamba ana photocopy machine kwenye tumbo lake, basi waja wanaomba ndo waolewe na Diamond Platnumz ili aweze pia kumzalia watoto wengine kadha wa kadha ambao wanafanana naye kweli kweli, kama ambavyo NJ anafanana kweli na Diamond Platnumz. Watu wanasema kwamba kwa Tanasha Donna Oketch ndo mtu pekee ambaye mtoto wake hakwenda kufanyiwa DNA. Umenipata vizuri eh? Wengine wote Dylan wa Hamisa DNA tayari, Nilani wa Zari Boss Lady DNA tayari, Tiffah Dangote DNA tayari, lakini NJ tu ndo mtoto ambaye alizaliwa hizo shaka wasiwasi wa kwamba mtoto bwana sio wa Simba haukuwepo mpaka sasa hivi. So ni kutokana na kufanana sana na Diamond Platnumz. So mtoto kama huyu unamchukua unaenda kupima DNA kwanza, kabla hata haujapima hiyo DNA yenyewe, wale wahusika au wa kemia au mtu yoyote ambaye atakuwa pale ambaye anahusika na hayo mambo atakwambia, mzee vipi, wewe una akili timamu kabisa, unakuja kupima chata kama hii aisee, si ni unapoteza tu pesa yako, kwa sababu hapa kwa kuangalia tu ni huyu mtoto ni wako mzee, unaona bwana. So ya Diamond Platnumz akaamua aache bwana kwenda kupima DNA, japo pale awali kidogo watu walikuwa wanasema kwamba Diamond kapigwa, mara mtoto amezaliwa mzungu, mara amezaliwa Mchina. Kina Isma wanasema tumeletewa mzungu, watu wakasema oh, Tanasha Donna Oketch jamani sio Mkenya completely, ni babake pia sijui ni kutokea nchi gani yule. Oh, nimesahau wapi, nimesahau bwana, wapi ambapo Tanasha Donna Oketch amezaliwa. Hebu niweke hapo kwenye babake ambapo Tanasha Donna Oketch ametokea. Hebu niweke hapo kwenye comment section, kwa sababu mama yake Tanasha Donna Oketch ndo Mkenya, au sio? Ya babake sio Mkenya. Ni kutoka wapi jamani? Imenitoka hiyo nchi. So ya watu wakaanza kusema kwamba bwana Tanasha sio Mkenya na nini, kwa hiyo inawezekana mtoto karithi vitu kutoka kwa babu huko. Sasa hebu imagine kama ambavyo Watanzania walivyo na moto hivyo, ambavyo Watanzania walivyo wepesi hivyo kuingilia mambo ya sowauso. Laiti kama vipi mtoto alitoka kweli mzungu angetoka half caste fulani hivi kweli Watanzania si wangesema bwana hapo Diamond Platnumz ndio umepigwa mpaka umepigwa tena kwa sababu mtoto ametoka mzungu. Lakini kumbe sasa hivi manake hata yale maneno ya kwamba Tanasha Donna Oketch bwana sio Mkenya na nini yasingelikuwepo, ila wangekuwa tu wanasema kwamba bwana Tanasha kampiga Diamond Platnumz, naona bwana. Lakini sasa hivi kwa vile mtoto ndo hivyo ametoka copyright Simba la Masimba, jinsi ambavyo alivyo ndivyo mtoto alivyo, basi hayo mambo hayapo tena. Lakini mwanzo walikuwa wanasema hivyo, mara mtoto mzungu, mara sijui nini, wakaja kuonesha wakasema oh, mtoto anafanana na Mwijaku. Mpaka Mwijaku naye akawa anadunda na biti sasa na hiyo kiki kwamba oh, bwana Tanasha Donna Oketch, waeleze walimwengu ukweli. Mimi na wewe bwana tulishaongea mambo mengi na nini, tukapanga kuhusiana na mtoto wetu. Hebu waeleze walimwengu ukweli bwana, usitake kuwaficha ficha, yule mtoto ni wangu, tunafanana naye kila kitu. Na Tanasha Donna Oketch tukaona aliweza kumchukulia hatua Mwijaku, mpaka Mwijaku bwana akaambiwa bwana, ili asiende kunyea ndoo, basi inabidi aombe msamaha kule kule ambako alikuwa anawaelezea walimwengu So akarudi kwenye mitandao ya kijamii akaitisha press, akaomba msamaha, akasema bwana, yule mimi nilikuwa namaanisha kwamba ni mtoto wangu kwa sababu Diamond Platnumz yote tumetokea Kigoma, lakini pia mimi na Diamond Platnumz yote ni Waislamu. Kwa hiyo mtoto wa Diamond Platnumz ni mtoto wangu, ndo nilikuwa namaanisha hivyo jamani, nisameeni kwa wote ambao mlininukuu vibaya. So alikuwa akaomba msamaha na vitu kama hivyo. So ya mtoto sasa hivi ukiangalia Mwijaku hayupo tena, bali mtoto ni Diamond Platnumz mwenyewe. So Mama Dangote ameweza kuposti hapa bwana picha katika muonekano fulani hivi wa Nasibu Junior kipindi yuko mtoto mdogo kabisa, kwa sababu sasa hivi kidogo amekuwa kwa miaka 4 bwana. Hapa nadhani ndio kwanza alikuwa sijui na mwaka mmoja miaka 2. Lakini pia Diamond Platnumz hapa yupo. Nadhani Diamond Platnumz hapa bwana alikuwa kidogo na umri, unaweza kukuta hapa alikuwa na miaka 6. Kwa sababu unajua tena watu wa Kigoma alafu Diamond Platnumz unaona mwili wake ambavyo ulivyo mdogo. Kwa hiyo hapo unaweza kukuta hapa yeye alikuwa na miaka hata 6. Ukiangalia hapo mfanano wao kiukweli Diamond Platnumz kajizaa bwana. Mama Dangote hapa ameposti maana yake akionyesha hivyo kwamba bwana hawa watu kama ni kufanana kama mapapai. Watu wanasema kwamba yani watu kama wamefanana sana wanakuwa kama mapapai, kwa sababu mapapai huwezi kuyatofautisha. Papai hili ni sawa na papai lile, ni sawa na papai lile. Kwa Diamond Platnumz pamoja na NJ ni kama vile mapapai, jinsi ambavyo walivyo wanafanana, jinsi ambavyo walivyo sura zao, mionekano, matabasamu na nini, hasa midomo. Mdomo wa Diamond Platnumz kama kawaida yake, toka yuko mdogo alikuwa hafumbi, lakini pia NJ kama kawaida yake, toka mdogo hafumbi mdomo. Kwa hiyo ni copyright mle mle, au sio? Ya Mama Dangote kaweza kuposti hivyo bwana, tuweze kuona. Wewe una maoni gani? Hebu nitupie comment yako hapo chini chap chap. Na mimi nitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.